Za Afrika ya Mashariki. It's a very good morning pale ulipo. Kumbuka unaendelea kuitegea 97.1 Lulu FM, rafiki wako wa dhati, the home of fresh and classic gospel hits, nambari moja ambayo inatamba kote pwani, na ni awamu ya tatu ndani ya Amka na Rafiki. DK ndo mimi hapa
Binti Mazi ndio mimi hapa.
na mazungumzo tumeanza mapema, tukakuambia kwamba ndani ya mazungumzo haya tutakuwa na mgeni ndani ya studio na ni wakili ambaye atakuwa anachanganua maswala haya, swala haya hili ambalo tumekuwekea hewani kitambo.
Yes, rafiki, ambao tumekuuliza mtu anafaa kuzingatia nini muhimu kabla ya kujipendekezea next of kin. Ni kipi cha kuzingatiwa kabla ya kuweza kwenda kupendekezea ama kujipendekezea next of kin? Na iwapo pia hili swala la next of kin, je, ni sawia na lile swala la kuandikisha urithi?
Aha, kwenda kuandikisha mtu anaporithi mali yako anaandika wosia.
Kabisa. Haya basi, ndio swala tutakuwa tunazungumza na rafiki. Una fursa ya kuzungumza nasi ni kwa 0727500511 ilikuwa ndo nambari ya rafa, pamoja na WhatsApp 0727499744 pale kwenye sauti, kwenye kurasa ya Facebook na kwa Lulu FM Radio, Instagram na Twitter @LuluFMRadio. Na tayari ndani ya studio mgeni wetu anakuwa ameshawasili. Karibu bwana wakili, upate kujitambulisha, kisha alafu tutakuwa tunaanza mazungumzo yetu.
Asante, asante. Asante. Jina langu naitwa Anthony Fondo na mimi ni wakili. Niko Malindi na Watamu sana sana.
Okay.
Ndio.
Aha.
Okay, so tuzungumzie swala hili la next of kin. Kwanza tuelimishe huyu rafiki, huyu next of kin hasa ni nani na nafasi yake ni ipi, ni kwa mtu binafsi?
Next of kin sana sana tunaweza sema ni yule mtu ambaye yuko karibu sana, mtu wa karibu, kwa sababu kin ni yule mtu. Sasa next kwa kizungu ni yule karibu. Sasa ukisema next of kin ni yule mtu ambaye yuko karibu kwako. Inaweza kuwa ni bibi yako, inaweza kuwa ni rafiki yako, inaweza kuwa ni mzazi wako, but yule mtu ambaye unamwamini sana na unamweka karibu kwako, so that unajua huyu hata kama siko anaweza kushughulikia kwa kitu fulani, anaweza angalia maslahi yangu. Sasa hivyo ndo inasemekana next of kin. So next of kin naweza sema is the person that you feel like you are closest to the most.
Okay.
Yes.
Okay, next of kin kama ni mtu ambaye yuko closest, ina apply wakati wa emergency yoyote ama zaidi ni katika masuala ambapo mtu ameaga dunia? When is this person involved ni katika maisha ya mtu ama nafasi ya mtu?
Next of kin I apply to wakati mtu ameaga dunia. Ina apply pia wakati wa emergency, ina apply wakati wote, hata wakati wa biashara. Kwa mfano, unaweza kuwa umeenda hospitali, ukijaza zile forms utaitishwa who is your next of kin. So that next of kin ni yule mtu ambaye sasa in case of anything, hata wale madaktari wanaweza piga simu kujulisha kuna mtu wako. Hata ukienda bank ukifungua account utaona kuna mahali wanakuitisha next of kin, kwa sababu in case of anything, kama huko pengine umepotea, wale bank wanataka kujua huyu mteja wao ameenda wapi, watapigia yule next of kin. So next of kin haimaanishi ati unamweka kwa sababu kuwa mtu amefariki ama nini, lakini ni yule mtu ambaye anaweza fikiwa kwa haraka kwa sababu wakati pengine hupatikani, hata hiyo pengine kama umefariki ama in case of an emergency and pengine there's a problem with you, so lazima wajue nani ambaye tunaweza mfikia kwa karibu ili afikie na aje atatue shida kama hiyo.
Na hebu tofautishe labda kwa niaba ya yule msikilizaji.
Ndio.
Next of kin anaandikwa, umesema kwa wakati wa emergency ama kwa jambo lolote, hata la biashara.
Ndio.
Na siku hizi kuna watu hukopa.
Ndio.
Je, yule tutofautishe Tutofautishe yule anaandikwa pale mtu anapokopa na
Na guarantor.
Ndio.
tutofautishe na huyu next of kin, sije watu wakazichanganya hizi mbili.
Okay, kuna tofauti pia anaweza kuwa both, lakini sasa unapokopa unaweka kama vile amesema binti guarantor.
Okay.
So guarantor ni yule mtu ambaye pengine wewe kama hiyo deni hujaweza kulipa, huyo yule ambaye amekopwa ndo anaweza mfata, pengine anaweka security ya title yake ama unaelewa logbook, kitu kama hiyo. So kama wewe hujaweza kulipa, yeye ndo atafuatwa. Sasa yeye ndo ana guarantee ule mtu anakopa kuwa hiyo deni italipwa. Si lazima akuwe next of kin.
Okay.
But yule ambaye unafikiria pia ni next of kin wako unaweza mweka pia guarantor, lakini those are two different people.
Okay.
But also it can also be both, kwa sababu pengine kama mimi naamini mtu fulani, umeelewa, na Najua yeye ndo mtu wangu wa karibu, umeelewa? Na natumai yeye ndo next of kin wangu. Pia naweza mweka kama guarantor kwa ile mkopo ambao nimekopa, kwa sababu naamini yeye hata kama sitaweza, yeye atakuja atanisaidia kumaliza ile deni.
Okay.
Ndio.
Okay.
Labda kuna hatari yoyote ya mtu kuandika next of kin mke wake ama mme wake, kwa sababu mara nyingi utakuta mtu kama hajaoa anaandika labda mzazi wake, anaandika
Ndio. Ndio.
Mamake.
Ndio.
mamake, ni babake, kitu kama hicho, ama ndugu yake, labda ndugu yake mkubwa.
Ndio.
Lakini sasa akishaoa, kila atakapoulizwa next of kin anaandika mme wake ama mke wake. Je, kuna hatari yoyote hapo?
Hatari inaweza kuwa kwa sababu hii yote inatokana na uaminifu, kwa sababu kama mi nimeoa, niko na family, then najua mke wangu ndo mtu wangu wa karibu na watoto wangu, so nitaweka hao ndo next to anything, umeelewa? Kwa sababu wale ndo first family. Lakini kama sijaoa kwa mfano, then niko na wazazi na niko na ndugu, so niko na right ya kuweka mmoja wao. Pengine naweza amua wacha nimweke mama ama nimweke ndugu yangu, kivyovyote. Lakini unaweza weka, pengine unaweza weka mama kwa sababu pengine ndugu yako pengine naye ameoa, alafu ilete shida ingine. So hii yote inatokana na uaminifu, lakini kama ni chaguo la mtu unaweza weka mtu yote. Lakini sasa kwa mfano uweke mzazi ama ndugu, alafu yule mke ama yule bwana aje realize, huyu hata hakuniweka mimi kama close. Sasa unaona inaweza leta shida. Pengine yule mtu amewekwa next of kin, pengine amewekwa next in charge of an account, aje asumbue, alete shida hivi, unaelewa? So hiyo inaweza leta matatizo. Lakini hivyo hivyo yule mke ama yule ambaye ndo the first family, yeye kuna right ya kurithi chochote cha yule mtu hata kama hayuko, hata kama kuna next of kin. Manake pia atafuata zile sheria za urithi, ataenda kotini nini na atajitambulisha yeye ni bibi na yeye ndo ako na haki ya kurithi
Hata kama hajaandikwa next of kin.
hata kama hajaandikwa next of kin.
Okay, talking of that, tukitofautisha sasa tofauti ya next of kin ama iwapo ni sawia na yule ambaye anaandikwa kwenye urithi. Tuangalie, je, iwapo mtu labda ameandika next of kin kuwa mamake, kisha alafu akuja aoe, kwa zinazungumzia life situation ambayo iliweza kwenda kufanyika, kisha alafu baadaye akuja aoe.
Ndiyo.
Katika kuoa achane na yule mtu mwingine au huyo mwenye amemuoa, akuje aoe mwingine, then this person dies. Ni nani pale ambaye anakuwa labda ako na urahisi wa kuweza kwenda kufikiwa? 'Cause kuna wake wawili, kuna yule aliolewa akaachwa without divorcing, official divorce, alafu kuna huyu ambaye amepass akikuwa na yeye, lakini wote ni watu ambao wamekuwa nao na mahusiano. Alafu kuna yule ambaye aliweza kwenda kuandika kule ofisini ya kwamba huyu ndio next of kin wangu. So pale hali kama ile labda inakuwa ni vipi? Kwa maana kuna rafiki alikuwa amezungumzia swala hili.
Sasa sana sana wazungu wao, most of the time sisi wa Afrika watu walikuwa wanaogopa kuandika kitu inaitwa will, lakini siku hizi watu wameembrace hiyo maneno, so unapata unaweza andika kama will ku avoid shida kama hizo. Na yule ambaye ni next of kin, unatarajia kuwa next of kin kwa ile will, unaweza mweka kama trustee wako, umeelewa? So that yeye ndo make sure yale zile wishes zako zinakuwa respected na wale ambao umewaachilia wa kurithi. Sasa kama kuna mke na hujamdivorce yule mke na hajaolewa tena, yule mke pia anaweza, na bado kuna marriage certificate, anaweza kuja file kesi ya urithi, especially kama kuna watoto. Lakini yule mke kama aliachwa na ameolewa tena na mtu mwingine, then hawezi kuja kutaka kurithi mali ya ule bwana. Lakini kama kuna watoto hapo involved, au watoto sasa ndo anaweza rithi. Sasa yule ambaye ni current, kama yule ambaye alikuwa ameachwa na ameolewa tena, yule ambaye ni current, yeye atakuwa na haki kwa sababu yeye ndo mke wake wakati yule mtu ameondoka. Umeelewa? Lakini kama kuna watoto, wale watoto, hata kama yule mke aliachwa, lakini kuna watoto na yule mtu, wale watoto wako na haki ya kurithi. Lakini yule mke kwa ile sheria, ile haki yake ya kurithi itakuwa imeondoka unless ile mali ilipatikana wakiwa wote wawili. Ndio.
So huyu next of kin katika swala kama hilo sasa, huyu next of kin ameandikwa ni mwingine, tuchukulie ni mzazi ama tuchukulie ni yule mama, lakini kwenye will, kwenye wosia ulisema mali hizi zitagawanyiwa watoto hao.
Ndio. Ndio.
So huyu ambaye ameandikwa kama next of kin, ye kazi yake itakuwa ni kusimamia.
Sasa yule next of kin anaweza simamia, aonyeshe vile huyu kijana wangu mtoto wangu alitaka hivi, kwa hivyo hivi lazima ifuatiliwe, kwa sababu kivyovyote hata kama yeye ndo next of kin, Unafaa ujue ile sheria ya kurithi pia inatambua kwanza bibi na watoto.
Aha.
Kama hawa wako, ndio maana inaenda kwa wazazi. Kama wazazi hawako, inaenda kwa ndugu.
Mm.
Umeelewa? Kuna ile act ya succession. Sasa yule hata kama ni mzazi ameandikwa yeye kama next of kin, anafaa ajue kuna watoto wameachwa, kuna bibi ameachwa na wako na haki yao ya kurithi. Sasa yeye anaweza saidia tu kuonyesha ile mali na ile will inafuatwa kulingana na vile yule mtu alitaka, lakini si ati pia ana haki ya kuchukua hiyo mali. Hapana, hapana.
Aha.
Kwa next of kin haimaanishi ati umeachiwa kila kitu pia, umenielewa?
Mm.
Pengine kuna mtu anaweka intentions za next of kin kwa sababu ana trust huyu mtu hata misuse zile pesa zangu kama siko ama ile mali yangu, ndio maana amewekwa kama next of kin.
Mm. Mm.
Next of kin. Okay, kuna rafiki hapa anauliza swali, anasema je, naweza kubadilisha next of kin wakati wote ama ni jambo ambalo once umeweka then ni basi?
Unaweza kubadilisha next of kin wakati wote kwa sababu ni haki yako na hakuna kitu ina stop wewe kutobadilisha next of kin.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Aya, swali lingine wanasema, umezungumzia swala la uaminifu, ndio jambo ambalo linakuwa linaangaliwa. Je, hakuna sheria yoyote ambayo watu wanaweza kuandikishana kama vile wakati watu wanapoandika urithi?
Kama kuja tena?
Iwapo kuna document yoyote ambayo watu wanaweza kuandikiana wakati wa swala hili la next of kin kama vile la urithi inapokuwa inaandikwa.
Document inaweza andikwa, especially document, unaona kama ile will, ile ndo document ambayo inaonyesha sana sana vile mambo ya urithi itakuwa. Unasema hii unaachia huyu, hii unaachia huyu, na wewe ukifariki kwa mfano unataka uzikwe hivi Kikristo ama Kiislamu, vitu kama hizo. Unaelewa? So ile document lazima ikuwe respected, lakini unapata kuwa kuna wengine wao hawa respect ile document na ndio maana wanaenda kotini kucontest ile document. Na pia unaweza pata kama umemake kesi yako, koti pia inaweza ona ni kweli uko na haki ya kurithi na ulikuwa na haki ya kuingishwa kwa hiyo will. Especially unaweza pata pengine kwa mfano kuna mtoto alizaliwa nje na hakuwa captured kwa hiyo will, anaweza kuja aende kotini ya contest hiyo will na bado koti ita akiprove kuwa alikuwa mtoto wa yule mtu, akona haki ya kurithi. Ndio.
Swali lingine, should my next of kin know that mimi nimemchagua yeye kama next of kin?
Ndio. Your next of kin anaweza jua kama wewe umemchagua yeye kama next of kin, there's no harm. Anaweza jua kama wewe umemchagua yeye kama next of kin. Ndio.
Lakini kuna rafiki hapa anauliza, iwapo atajua, je, akiniendea kinyume?
Yeah.
Kwa maana wengine huenda kinyume na hata kumuua mtu ili kufaidi zile mali ambazo ako nazo. Kwa mfano, akijua yeye ni next of kin wangu katika akaunti yangu ya benki na ajue imefurika, je, akiniua?
That will be unfortunate.
Tuna pesa.
That will be unfortunate.
Mm.
Na that's why ndo nimesema kitu ya kwanza, by the time unachagua mtu kama next of kin wako, then unajua mtu ni mtu unamwamini.
Mm. Okay.
There's a reason why umemchagua kama next of kin.
Mm.
Okay, lakini that will be unfortunate. Sasa hiyo itakuwa ni mambo ingine ya criminal, na mtu akiprove kuwa kweli wewe ndo ulikuwa na nia kumuua ndo urithi, then hiyo ni kesi tofauti. Umeelewa? Hiyo ni kesi tofauti na sheria itamchukua mkononi, lakini kile naweza advise mtu, by the time unachagua mtu kama next of kin wako, basi lazima u make sure huyu mtu ni mtu unamwamini na atafuata kulingana na vile wewe unataka. Ndio.
But people change.
People change, yes, and we can't stop that from people. We are all humans and people change.
Mm.
That is true.
Ni kabisa.
Yes.
Rafiki, ukiwa na swali hapo utakuwa unazungumza nasi. Mimi nitauliza swali ambalo linahusiana pia na swala hili la urithi. Wiki jana nadhani, wiki jana tulikuwa na mahakama imetoa uamuzi kwamba sasa hivi wanadada akiolewa ana haki ya kurithi mali ama shamba hata la mzazi wake kule. Je, hapo zamani ilikuwa kwamba ni kukatazwa, ilikuwa ni tamaduni ama ilikuwa ni sheria ndio ambayo inazuia?
Hapo zamani ilikuwa ni naweza sema tamaduni.
Mm.
Naweza sema tamaduni manake ile sheria ya succession ina recognize kila mtu, mtoto wa kike, wa kiume, kila mtu ako na haki ya kurithi.
Okay. Mm. Ah.
Lakini unaweza fahamu pia kuna ndugu zetu kama Waislamu pia ile kurithi wanafata ile sharia law, ile sheria yao.
Mm. Okay.
Kuna pengine mwanamke anafaa apate percentage fulani na mwanaume anafaa apate percentage fulani zaidi kuliko mwanamke.
Mhm. Mm.
Lakini ukifuata ile the Law of Succession Act, kwa watu ambao sio Waislamu wakienda kotini, hata yule mwanadada ako na haki ya kurithi.
Mm. Mm.
Ya atarithi vile vile sawasawa na Na yule mwanaume.
Mm.
Umenielewa? Lakini kuna wazazi wanaweza decide wenyewe, wacha niseme huyu kijana wangu nitamrithisha hii na yule msichana wangu nitamrithisha hii.
Mm. Mm.
Nafikiri umeona kama watu pengine mama aliolewa lakini bado ana manage biashara kama ya familia yao, pengine ya baba yao, pengine hivyo ni kitu kama hiyo.
Mm.
So hiyo ilikuwa ni tamaduni tu. Hiyo ilikuwa ni tamaduni vile pengine mwanamke kwa society alikuwa anaangaliwa ni kama yuko chini kwa mwanaume.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Ndio. Lakini siku hizi tunajua si hivyo.
Na labda ni kwa sababu wazee hawakuwa wanaandika will.
Wazee walikuwa waandiki will, na kitambo, unajua wazungu sana sana ndo walikuwa wana tabia kuandika will. Huku kwetu sana ulikuwa unaweza ambia mtu andike will, pengine mtu aone, kwa nini unataka kuniua mapema hivi?
Mm. Eh.
Lakini haifai kwa hivyo. Lakini siku hizi people have embraced, na pia zimesaidia kwa sababu inasaidia ule utata in future.
Mm. Mm.
Umeelewa? Ndio.
Mm-hmm. Kwa hivyo wazee hapo nje, tafadhali mwandike will.
Ndio.
Okay, tuzungumzie hizi haki za next of kin, kwa maana pia tumeona ni swala tata when it comes sasa huyu mhusika kwa swa amepass. Next of kin anatend kufeel ya kwamba mimi pia niko na hiyo haki ya kile ambacho kiko niweze kwenda kushia, kwa sababu si hata aliniamini akaniweka mimi.
Mm.
So labda haki zake zinakuwa ni zipi na mipaka hasa inakuwa ni ipi? Because next of kin kiukweli ni kwamba once especially akijua kwamba mimi niliweza kwenda kuandikwa, wako na hiyo ya kwamba aliniamini mimi, so ni mimi ndo nitasema, mimi ndo nitaamua vitu zitaenda vipi.
Next of kin sana sana, wajua ukiweka next of kin na yule next of kin kama yule mwenye hiyo, kwa mfano mwenye account hayuko na next of kin ni mtu fulani, ni kama let's say kama ni mama, so rightfully yule mama pia anafaa ajue huyu mtu ana familia. Umenielewa?
Mm.
So ana familia na hii familia wako na haki ya kupata kile chochote ambacho kiliachiliwa pale kwa ile account kwa mfano. Lakini iwapo kama ule mtu hakuacha familia yote, then yule next of kin ndo atapewa kipaumbele kurithi ile ambayo imeachwa pale. Umenielewa? Lakini sana sana ndio maana nimesema tujitahadharishe mtu anapochagua next of kin, you make sure the person that you select as next of kin is someone that you can trust.
Mm.
Okay?
Mm.
Someone that you can trust kuwa haezi mess mambo yako. Kwa sababu kuna wengine ni kweli kuna cases whereby mtu amechaguliwa hivyo alafu atake advantage.
Mm. Mm.
Kwa aseme hii kitu nimeachiwa mimi na ni yangu. What about wale ambao ndo wako na right ya kurithi? Umenielewa?
Mm.
Pengine sikuweka, pengine mtu hakuweka bibi yake kwa sababu haamini bibi yake ana uzoefu mzuri wa zile pesa.
Mm.
So ameweka mtu ambaye anajua anaweza plan zile pesa vizuri.
Mm.
And vice versa, pengine bwana. Umenielewa? So na anaamini kuwa kuna watoto. So yule mtu anaamini hapa kama mimi siko, tabia bibi yangu hii pesa anaweza waste, ama tabia bwanangu hii pesa anaweza waste, so afadhali niweke mzazi wangu ndo angalie hii pesa na vile itatumika. Umenielewa?
Mm.
Lakini haimaanishi kuwa wewe kwa next of kin inakupa power ya kudominate ile kitu yote, especially kama kuna jamii.
Mm.
Jamii ile ya kwanza imeachwa na yule ambaye ameondoka na yule ambaye ndo mwenyewe mali. So lazima pia angalie maslahi yao.
Okay. So ni sheria inasema hivyo ama ni utu wa the next of kin aseme ako na family, so wacha ni waachie familia, ama kuna sheria inasema ya kwamba as the next of kin, as much as umewekwa next of kin, but first inafaa kuwa considered hawa, then unaangaliwa wewe.
No, sheria inatambua family. Sheria inatambua who is the family. Okay? Sheria inatambua kama mtu fulani hayuko ameacha watu gani. Hao watu ndo wanaenda kurithi ile mali.
Okay.
Okay? Lakini mtu yeye ni chaguo lake kuchagua huyu ndo atakuwa next of kin wake. Na si lazima awe among the family.
Mm.
Yes.
Aha.
Anaweza kuwa rafiki yako.
That is dangerous.
Yes. So ni mtu mwenyewe aamue vile atachagua. Ndio.
Mm-hmm. Asante sana wakili, bila shaka umefungua macho watu pale nje. Kuna mle mtu ambaye alikuwa labda anajiuliza hayo maswali ambayo pia sisi tumemsaidia kuuliza, bila shaka amepata kufunguka macho na kufahamu hilo la kuchagua ni nani atamwandika next of kin.
Yes.
Karibu sana na wakati mwingine ukaribie zaidi.
Asante, asante.
Tukiwa na swala lolote ambalo linahusu sheria, bila shaka wewe ndio mtu wa kwanza kumtafuta.
Asante, asante.
Haya basi rafiki, asante sana rafiki kwa kuzungumza nasi wakati huo. Imekuwa awamu hiyo ya tatu tukizungumzia hiyo. Tukutane mwendo ule wa saa 3, mwendo wa